Muujiza upi sasa uliotokea siku ya mashindano ya Qur'an tarehe 24 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2024 ndani ya uwanja wa Mkapa? Waislamu sote tunafahamu ya kuwa hivi sasa tunapitia katika kipindi kigumu cha hali ya hewa. Binafsi kumbukumbu yangu dhaifu inanionyesha sijapatapo kuona joto kali hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, kama joto lililopo mwaka huu 2024. Jua ni kali mno. Tahamaki watu wa hali ya hewa wakatuambia mvua za masika za kutosha zitashuka katika mikoa yote ya pwani, na wakasema masiku haya matatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, pumzikeni katika majumba yenu, mvua itakuwa kali sana. Mimi kama mwenyekiti wa haya mashindano nilipata tabu sana na taarifa hizi, lakini hamwezi kuamini nilichokisema kwa Allah jalla fi ula. Nikasema, ya Rab, wewe ndiye unayeteremsha mvua. Watu wa Nuhu uliwaangamiza kwa mvua kutoka mbinguni na chemchem za maji kutoka ardhini. Ukasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, milango yote ya mbingu tumezifungua kwa maji yenye kumiminika kwa nguvu. Wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, na ardhi tukaiamrisha itoe chemchemu yake, maji mbili yakakutana, watu wa Nabii Nuh wakaangamizwa. Amri yako ilipopita ukatoa amri nyingine. Sikilizeni nyinyi msioijua Qur'an, nyinyi msioitaka Qur'an, nyinyi msioithamini Qur'an. Allah baada ya maangamizi ya watu wa Nabii Nuh kuisha, maji ni mengi, mvua inazidi kushuka, chemchem zinazidi kushuka, maji yakafikia kuwa zaidi ya ghorofa ngapi kwa kwenda juu. Amri katoka kwa Allah akasema, waqila ya ardu bla'i ma'aki, akasema e ardhi, meza maji yako. Wa ya samau aqli'i, na ewe mbingu zuia mvua yako. Nikasema ya Rabbi, na mimi naomba kwa utukufu aya hii, ya ardu bla'i ma'aki wa ya samau aqli'i. Na hatimaye mvua ilikuwa ikipiga nje ya uwanja wa Mkapa. Mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, na rafiki yake anaishi Temeke hii hii, sikumbuki sehemu gani, anaongea naye anamwambia nashindwa kutoka, kuna mvua huku kwetu, vipi uwanjani? Uwanjani kulikuwa na manyunyu, na hatimaye mvua ikakata kabisa, hakuna mvua tena. Waliosikia wamesikia hadi maneno ya mheshimiwa mufti wetu, Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali, Allah amhifadhi na tuhifadhi sisi sote Waislamu, semeni amin. Akamwambia mheshimiwa mgeni rasmi, mvua ilitaka kuja kutishia, ikaamua kukaa pembeni kuipisha Qur'ani tukufu. Nikasema ya Rabbu, na wajua waja wako hawaogopi bodaboda, hawaogopi foleni za magari, hawaogopi hata risasi, wakisikia wanazikimbilia. Mvua ikishuka waja wako wanasambaratika. Tunakuomba usije ukairowesha Qur'ani kwa maji yako. Na ndiyo muujiza uliotokea ndugu zangu. Jumamosi yake mvua ilipiga vibaya sana. Watu wengi wananitumia ujumbe, Sheikh, hii inakuwaje? Nawaambia mimi sina amri, amri ni ya Allah jalla fi ula. Na kwa taarifa yako, wakati Waislamu mbalimbali tukiwa na shughuli nyingi tu, siku hizi kuna tabia baadhi yetu, kama si wengi wetu, tukiwa tuna shughuli tunazindika shughuli zetu kwa uganga babu, kwa sihri babu, kwa shirki babu. Analetwa mtaalam anaizindika ile shughuli isivurugwe, hata kama ya kidini.
Wapo watu kama hao. Nikachukua kikosi changu tukaisomea uwanja wa Taifa Jumamosi kuamkia Jumapili saa 6 usiku Qur'ani nzima. Kwa nini shekhe? Tunajua mengi msioyajua, nitakwambia ni moja tu. Mwaka 2019 alipokuwa mgeni rasmi Dr. John Pombe Magufuli, alikuja mganga wa kienyeji wazi kabisa, kavaa mashuka yake na akashika ule mkia wa ng'ombe, anawapiga watu hivi ndani ya uwanja, na video tunayo. Jambo hili linatishia amani ya watu. Wachawi wanahangaika, washirikina wanahangaika, mahasidi wanahangaika, wenye hikdi wanahangaika, wenye visokorokwinyo wanahangaika. Hii ni Qur'an, na wala sio mimi, wala Waislamu hawanifuati mimi, wanaifuata Qur'an. Waislamu, jua halikuwa kali na mvua haikupiga. Jua ilianza kuchangamka majira ya saa 7 na kuendelea, lakini wallahi ninaapa sio jua ile tuliyoizoea siku zote. Nina sauti ya dokta mmoja Zanzibar, anaitwa Dokta Mtoro, alikuwepo katika mashindano. Mashindano alipokwisha karudi kwao Zanzibar, kanitumia sauti analia, ananiambia wallahi natamani mashindano ya Qur'ani yaendelee. Hali ya hewa iliyokuwa nzuri ndani ya uwanja wa Mkapa si huu nayo, sio hii ninayoiona hapa Unguja. Kana kwamba Allah aliamrisha jua na mvua, akaiambia kuna bardan wa salaman ala ahli alquran, jua na mvua kweni baridi na salama juu ya watu wa Qur'an. Waislamu, kama hilo halitoshi, binafsi wallahi alazim nilikuwa ninahisi mpaka nikawaambia wenzangu, ninahisi malaika wengi sana katika uwanja mwaka huu, ninawaona kwa macho yangu ya moyo na sio macho ya uso. Na dalili ziko chungu nzima ya kuwa malaikatu rahmani wanashuka Qur'ani inaposomwa, na viumbe wengi sana walikwepo kwa sababu ya Qur'an, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambacho ni uongofu tosha kabisa kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Wito wangu, faida, baraka na kheri zilizoje kwa yule atakaye ipenda Qur'an, akaiunga mkono Qur'an, akaunga mkono mashindano ya Qur'an. Na khasara iliyoje mwenye kuikataa Qur'an, haisomi, hawasomeshi watoto wake, hana chochote katika kifua chake katika Qur'an, na anapinga mpaka mashindano ya Qur'an. Khasara na maangamivu yaliyoje! Kwa mara ya kwanza naweza kusema ya kuwa mwenye kuipinga au kuipiga vita Qur'an na mashindano ya Qur'an asipokuwa makini na asipobadilika kwa tabia hiyo, wallahi anaweza akapata maangamivu makubwa sana. Qur'an ni kitabu cha Allah, kimetoka kwa Allah, ni kitabu chenye kusomwa, chenye kusomeshwa, chenye kuhifadhiwa, chenye kusikilizwa pindi kinaposomwa, lakini pia ni kitabu chenye kushindaniwa. Leo tunasikia wenye visokoro kwinyo wanakwambia mashindano ya Qur'ani ni bid'a. Haya, kwa yapi Mtume hakufanya hivi? Haujui ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa watu wa Qur'an watakusanywa siku ya Kiyama Yuqalu li sahibi alqur'ani yawm alqiyama iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka alyawma inda akhiri ayatin tatluha. Wataitwa watu wa Qur'an, wataambiwa someni mulivyokuwa mkisoma duniani, pandeni katika daraja la pepo huku mkiwa mnaisoma. Leo nafasi zenu, position zenu, daraja zenu mtaishia pale aya ya mwisho mlioihifadhi. Na ukimwona mtu anapinga mashindano ya Qur'ani, hata juzu amma kichwani haijalala. Mwenye kuijua Qur'an akaihifadhi Qur'an hawezi kupinga mashindano ya Qur'an. Hivi Allah alipotuambia fastabiqul khairat, shindaneni katika khairi, falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana katika khairi. Kuna ikhtilafu baina ya maulama ya kuwa mashindano ya Qur'ani ni khairi si khairi. Ulamau ahli sunna wal jamaa kuanzia Ibn al-Qayyim na wengine wengi wanaulizwa juu ya mashindano ya Qur'ani, wanasema huko ni kushajiisha watu wakihifadhi kitabu cha Allah jalla fi ula. Na kuachia homework nafunga khutba. Hata anayepinga mashindano ya Qur'an hapingi mashindano yote yanayofanyika Tanzania, anapinga ule mziki wa uwanja wa Taifa, roho inauma, nyomi inamwangaisha. Kweni makini, zingatieni. Ukimwona mtu anasema mashindano ya Qur'ani hayapo, sijui hivi na vile, hakusudia haya mengine yote yanayofanyika, anahangaishwa na mashindano makubwa duniani yanayofanyika ndani ya uwanja wa Mkapa. Waislamu, tuishike Qur'an, tuisome Qur'an, tuipende Qur'an, tuienzi Qur'an. Qur'ani ni maneno ya Allah. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema maajabu yaliyoje juu ya Qur'ani hii, hakuna yoyote atakayeishika isipokuwa Qur'ani itampandisha. Wakasema Jibril alayhi salam alishushiwa ili aiteremshe juu ya kifua cha Mtume Muhammad. Jibril alipewa Qur'an ishushe juu ya kifua cha Mtume Muhammad. Kitendo cha kupewa kibarua kazi hiyo, Jibril kawa malaika bora kuliko malaika wote. Qur'an iliposhushwa juu ya kifua cha Mtume Muhammad, na ndio maana Mtume Muhammad amekuwa mtume nambari moja na kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah, kwa sababu amepata bakhti ya kuhusishwa naye na Qur'an. Wakasema Qur'an iliposhushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhan ukawa ni mtukufu kuliko miezi yote. Qur'an iliposhushwa ndani ya Lailatul Qadri, na ndio maana Lailatul Qadri ikawa khairan min alfi shahrin, ni usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Qur'an imeshushwa juu ya ummatu Muhammad, ndio kitabu chetu. Yoyote mwenye kushikamana nayo akaisoma, akawasomesha watoto wake, akaihifadhi. Usijidanganye ukasema umri umeniacha. Wanawachuoni wanasema umri sahihi wa kuisoma Qur'ani kuanzia miaka 40 mpaka 63. Wakaulizwa kivipi? Wakasema mtume wetu anapewa utume akiwa na miaka 40. Sura ya kwanza anasomeshwa alifu kwa kijiti na mwalimu wake Jibril, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akiwa na miaka 40. Wewe barobaro miaka 30, 35, una ukubwa gani kuliko Mtume Muhammad? Akasomeshwa mpaka ana miaka 63, bado anakunja goti chini ya Jibril na anasomeshwa Qur'ani tukufu. Na alikuwa akimteremkia kwa mwaka mara moja special kwa ajili ya Qur'an, amdurusishe Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ule mwaka ambao bwana mtume amefariki, Jibril kamteremkia mara mbili kumdurusisha Qur'an akiwa na miaka 63. Ukiiacha inakula kwako duniani hadi akhera. Ukiisoma ukahifadhi kadri ya uwezo wako, ukasomesha watoto wako. Ukisikia kwenye YouTube, sikizeni vijana, unachungulia Instagram, TikTok, wa maadraka ma TikTok, unaona Qur'an tap, unapitisha haraka, inakula kwako. Ni wangapi anatafuta mpira akiona Qur'an, anatafuta upuzi wake, mambo yake yale anayatafuta, anajua mwenyewe mambo yake yale, anaacha Qur'an. Basi stop kidogo, iangalie mpaka mwisho, ikiisha ndio nenda kwenye mambo yako yale. Huenda kwa kuiheshimu na kuisikiliza Allah akakuongoa mambo yako yale ukayaacha. Wito wangu tuishike Qur'an, wito wangu tuifanyie kazi Qur'an, si kuishika peke yake tu, kusoma, kuhifadhi, kusomesha na kukifanyia kazi. Ndio katiba chetu. Hatuna katiba zaidi ya Qur'an Waislamu.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.